Shoga yangu. Yule kijana sijui katolewa wapi na mzee Su. Maana yule kijana sijui anaitwa Cheusi, sijui anaitwa nani. Jamani anaongea yule. Mimi nilichompendea ujasiri wake. Wangepatikana watu 10 tu hapa kijijini, mimi na imani ngome ya mzee Su yote ingeteketea. Maana si kwa ujasiri yule kijana anavyomuongelesha yule mzee Su utafikiri anaongea na mtoto mdogo.
Dadangu, mimi toka nazaliwa natoka tumboni kwa mamangu ng'aa kwenye dunia hii na hasa kwenye kijiji hiki, sije kuona mtoto kijana wala mzee anabishana na mzee Su.
Mbu.
Yule mzee Su ni chuma, yaani kama chuma, chuma chakavu, na kama mti basi mti mkavu hauchimbwi dawa.
Ila mimi na wasiwasi ajiangalie yule kijana, la sivyo anaweza akateketea. Maana yule mzee Su mume wako unamjua, akimshindwa kwa mbinu yoyote atatumia uchawi.
Hapo kwenye uchawi dada muongopa. Yule kijana hamjui alipotoka, hamjui chimbuko lake. Wengine vitovu vyao wanakunywa supu wenyewe. Kwa hiyo wala haizi kumfanya chochote, aizidi ipungue ubaya utamkuta yeye mwenyewe wewe mzee Su.
Lakini mzee Su amezidi ukatili ndugu yangu. Yaani useme usemavyo, mzee Su ninavyomjua mimi mumeo, katili. Tena katili kishenzi, nani asimjue hapa kijijini?
Mzee Su akae akijua yoyote alomwaga chozi lake ipo siku atakuja kulilipa kwa uchungu. Watu wanalia kwa sababu yake.
Hapo umeongea. Hapo kwenye chozi hapo ndugu yangu umeongea. Mimi nasema hivi, ninasema hivi, kila kijana aliyetoa chozi likagusa hii ardhi, Mwenyezi Mungu atamfuta kwa mema sana. Atakipata ule mzee cha kukipata. Hey, mimi kazi yangu nitakuwa nacheka tu.
Huyo.
Unaanza na wewe. Mimi naongelea kuhusu yule kijana Cheusi sijui, afu unaanza kutishana tishana.
Mimi nimekutisha, nimekwambia kweli.
Yaani nisikize kwanza nikwambie hapo hapo. Bwana shogangu, tuondoke. Tusije tukasikiwa hapa, maana hichi kijiji unakijua. Si hasara hata ule mti. Utashangaa mtu. Tuondoke.
Hivi wewe mtoto, unanitakia nini mimi? Eh? Unanitokea tokea mara kwa mara, alafu uongei chochote. Shida yako nini kwangu? Niambie shida yako nini? Sio muda wote unaniangalia tu uongei chochote. Sikiliza, wewe kama umetumwa kuniua, niue tu. Wewe niue. Nipo tayari niue. Sasa mbona uongei chochote? Kama hutaki kuniua, mbona uongei chochote? Unataka nini kwangu sasa? Mbona uniambii sasa? Yaani mimi nije hapo. Sasa hili bwana lina kazi gani sasa huyu? Maana kanikabidhi hili bwana, hajanipa hata maelekezo yake. Lina kazi gani sasa hili? Hivi mimi nipo kwenye ndoto au ndo maisha yangu halisi? Mbona sielewi? Kila siku vinajizalisha tu vitu vipya.
Njoeni kwanza, msogee hapa. Njoeni hapa. Wewe sina kuita, sogea hapa. Haya sasa. Unatoka wapi saizi? Sina waulizeni nyinyi. Mmetoka kuchimba dawa? Sina kuuliza. Mmetoka kufanya nini?
Dada, mimi nisamee tu.
Nikusamee kwa lipi? Leo ndo nimewafuma. Maana siku nyingi sana nilikuwa na waisi, lakini leo kile nilichokuwa na kisi ndo kabisa nimekiona.
Dada nisamee, usiende kusema. Ni kweli mimi mtu wangu, lakini sirudii tena. Haki ya Mungu na hapa, haki ya Mungu sirudii tena. Usiende kumwambia yule mzee mimi nitakuwa katika hali gani.
Kwa hiyo ulivyokuwa unaenda kufanya hukufikiria hilo kwamba ni nini kitatokea. Sasa kwa yule mzee jinsi ninavyomjua lazima alisikie linaenda.
Amna dada.
Nini?
Samahani, mimi naomba unisaidie tu kitu kimoja. Naomba isili unifichie. Tuyaongee tu hapa tuyamalize, haya mambo ni madogo madogo. Tuelewane tu mimi na wewe, usiende kumwambia yule babu.
Sawa, naweza nikaficha hii siri lakini kwa sharti hili.
Sharti gani tena hilo dada lakini?
Na mimi nataka.
He? Kweli ukistaajabu ya Musa Firauni hayo yanakuja. He? Huna hata haya we binti. Na unataka nini sasa?
Mimi ndo nina haya, ila wewe huna haya. Hey, basi haina shida, ngoja nikaseme.
Hey, dada. Hivyo kweli kabisa nilikotoka mimi na wewe uende huko huko kweli? Nenda lakini mara moja tu.
Sawa. Hapo ndipo nilipotaka.
Mara moja tu usirudie tena.
Si nimekuelewa? Twende ukanipe nini? Twende. Twende ukanipe hapa. Si umezoea kuwa hapa wapi? Twende bwana, changamka tu.
Habari yako? Salama, karibu.
Mzee Sumi umemkuta?
Ndiyo yupo.
Naomba niitie.
Ah, sawa.
Karibu. Mbona umekuja wewe? Mkuu wako vipi?
Mkuu kuna kazi anafanya, ameniagiza mimi nije badala yake.
Ah. Utaiweza wewe kazi yenyewe kweli?
Taiweza?
Utaiweza? Maana kuna kijana ananisumbua sana. Ndio maana nimemtaka mkuu wako aje.
Ondoa shaka, kazi nyingi nishafanya na wewe, sijai kuangusha. Na kuhakikisha nitaiweza hiyo kazi.
Ni kweli, lakini huyu kijana naye mkorofi kidogo. Amewahi kunitoroka hapa hapa uwanjani kwangu hapa hapa kwa mara ya kwanza. Nikatuma walinzi wangu wakamshindwa kumleta. Sasa hivi amemzuia tena kijana wa kike ambaye binti namuhitaji pamoja na mama yake. Wote kaondoka nao. Kwa hiyo mtu namuhitaji sana yeye pamoja na watu wote wafike hapa. Sasa hiyo kazi kama utaiweza nitafurahi sana.
Nitaifanya kazi yako kwa uaminifu. Sijui kijana anaitwa nani?
Huyo kijana anaitwa Cheusi. Jeuri sana huyo kijana huyo. Sijui ana nguvu za aina gani sijui.
Nitaifanya kazi vizuri.
Kazi ndogo sana. Na kuhakikisha nawaleta, nishaona sehemu walipo. Nawaleta hapo uwanjani kwako.
Huyu kijana jinsi anavyonisumbua mimi huyu. Hiki ni huyu Cheusi huyu. Mimi mpaka nahakikisha namkomesha. Anasumbua ngome yangu mimi. Anijui kama mimi ndio Yesu. Mimi nitamkomesha atajua mimi nani. Yaani au unasemaje mkangu? Yaani mtoto mdogo tu kabisa ananisumbua mimi. Iko siku atafika tu katika mji wangu.